Tumefika kwenye gereza la Rwamurumba kuja kutekeleza ahadi. Tulipotembelea mwezi wa 3 mwaka jana 2024, tuliwakuta wafungwa hapa katika gereza hili ambao hawakuwa na TV kuangalia matukio mbalimbali, kuangalia utekelezaji wa ilani unaofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kuangalia mipira kwa maana burudani mbalimbali, hawakuwa na TV nzuri ya kuweza kuangalia matukio hayo. Kwa hiyo nikawa nimeahidi kwamba tungewaletea. Kwa hiyo mimi na kamati ya usalama tukawa tumejikusanya, tukanunua TV hiyo ya inchi 43 waweze kuitumia. Kwa hiyo nimekuja kumkabidhi leo mkuu wa gereza ili iweze kutumika, na najua itaunganishwa leo leo ili waendelee kuitumia. Kwa hiyo niendelee kuomba sana tuendelee kuitumia kwa malengo tuliyoyakusudia au kwa malengo ambayo wanatumia wenyewe wafungwa na kwa ule muda wao maalum wanaotumia. Lakini viko vipindi vingine wakati mwingine vinaweza vikaonekana sio muda ule, kwa wanaweza kaombewa kibali pia wakaangalia matukio mazuri. Na hasa matukio yote ya Mheshimiwa Rais anapokuwa anayafanya pia wao wanatangaziwa, wanaangalia. Ziko nishani pia za kijeshi zinakuwa zinatolewa wakati mwingine wanaangalia pia, au kuna jambo limetokea magereza lingine zuri pia na wenyewe waangalie, waone pia wenyewe ni sehemu ya jamii kama jamii nyingine, waone pia nchi inakwendaje. Kwa hiyo mpokee, muendelee kuitumia.
Tumike kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa. Siku ile wafungwa waliokuwepo na mahabusu walisema wamekuwa wapenzi wa mipira, hawaoni matukio yanaendelea kwa sababu TV hiyo haikuwa nzuri. Sasa tumeileta hii. Sasa pamoja yangu nimeandamana na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya. Kwa hiyo kwa maana ya kupatikana TV hii, hichi kifaa tunacholeta sio mimi peke yangu. Wajumbe wote wa kamati ya usalama wameshiriki pia. Kwa hiyo lieleweke hilo pia, ni kamati ya usalama ya wilaya ambako mimi ni mwenyekiti wake, lakini na wajumbe wote hawa wa kamati ya usalama ya wilaya wameshiriki na wenyewe kwa namna moja au nyingine, hata ile kuchangia na hii ikaweza kupatikana.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Bernard Baroga, mkuu wa gereza Rwamurumba. Kwa niaba ya Kamishna General Afande Jeremia Katungu ambaye kimsingi ndio mkuu wa Jeshi la Magereza nchini, na pia kwa niaba ya Afande RPO wa Magereza mkoa wa Kagera, naomba nichukue nafasi hii adhimu kukiri mapokezi ya TV kwa ajili ya wafungwa. Wafungwa nao ni sehemu ya wahitaji. Lakini kipekee ni mshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Erasto Sima kwa kuliona hili. Na haya ni matunda ya ziara yake aliyoifanya tarehe 13 mwezi wa 3 alipotembelea gereza Rwamurumba na akapata nafasi au fursa ya kuongea na wafungwa, na miongoni mwa shida walizotoa kwa Mheshimiwa DC ilikuwa ni TV. Leo amekamilisha ahadi yake. Nimshukuru tena sana sana, na nitoe wito kwa watu wengine wenye mapenzi mema na wenye nia, kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa watu wenye nia nao wajitokeze waweze kuwasaidia hawa wenzetu, kwa sababu wafungwa nao wametoka katika jamii zetu, kwa sababu hata vitabu vya Mungu vinasema mkono unaotoa hutengeneza baraka na mkono unaopokea hutengeneza riziki. Asante sana.